Togetherness is the key word here. These pictures being beamed all around the world. To the United States, to Hungary, to Iraq, to all the countries who normally tune in.
Je, unafahamu kuwa Liverpool Football Club ilizaliwa kutokana na mgogoro wa kodi ya uwanja? Everton walikuwa wenyeji wa Anfield, lakini mvutano wa kibiashara ukaleta mgawanyiko mkubwa. Nini kilitokea mpaka Liverpool ikazaliwa na kuwa moja ya klabu kubwa duniani? Mimi ni Sport Lady Rehema Shaibu Reibela, chini ya udhamini mkubwa wa Asam Electrical Company. Twende pamoja katika simulizi hii ya kihistoria. Simulizi hii ya kuzaliwa kwa Liverpool Football Club ni kama hadithi ya simba na chui wanaopambana kugombea boma, huku kila mmoja akitafuta heshima yake na nafasi yake chini ya jua la soka. Ni hadithi iliyojaa maamuzi mazito, tamaa na matokeo makubwa ambayo hadi leo yanahimili ukuta wa historia ya soka duniani. Twende pamoja katika safari hii ya miaka 1800, kipindi ambacho mawingu ya soka yalianza kutanda katika mji wa Liverpool. Mnamo mwaka 1878, kijiji cha soka kilikuwa kinapanda mbegu zake katika mji wa Liverpool. Everton Football Club inayojulikana kama St Domingo wakati huo ilianza kwa lengo safi la kuwafanya vijana wa kanisa kushiriki michezo badala ya kushinda wakipiga gumzo mitaani. Muda si muda jina likabadilishwa kuwa Everton Football Club na moto wa ushindani ukaanza kuwaka. Wakati Everton walihamia uwanja wa Anfield mwaka 1884, walikutana na John Houlding, mfanyabiashara mwenye kipaji cha kunusa pesa. Alikuwa mwenyeji wa eneo hilo na aliwakodisha Anfield kwa bei ya mchele. Everton walifanya mambo makubwa ndani ya Anfield hadi wakashinda taji la kwanza la ligi kuu mwaka 1891. Lakini kama wasemavyo, mficha maradhi kifo humuumbua. Mafanikio yalipojitokeza na mambo kuanza kuwa mazuri ndani ya Everton, kivuli cha tamaa kilianza kutanda. Moto wa tamaa ukasababisha mgogoro wa Anfield. John Houlding kwa akili yake ya kibiashara aliamua kuongeza kodi ya uwanja kutoka euro 100 hadi euro 250 kwa mwaka. Kama hiyo haitoshi, alitaka bia zake ziuzwe kwenye mechi za Everton, jambo ambalo viongozi wa klabu walilipinga kwa sababu ya misingi yao ya kidini. Hapa ndipo ile methali ya Kiswahili ya mkono mtupu haurambwi inadhihirika. Houlding alitaka faida zaidi kutoka kwa jasho la Everton, lakini viongozi waliliona hili ni suala la dhuluma. Mvutano kati ya viongozi wa Everton na Houlding ulifikia kiwango kibaya, kiwango cha kufikia kuvunjika kwa daraja. Everton walimuona Houlding alikuwa na tamaa isiyoweza kuridhishwa na wakaamua kuamini kuwa kukimbia si woga, bali ni maarifa ya kuokoa maisha. Hapo ndipo walipoamua kukusanya mizigo yao na kuhama Anfield na wakatafuta makazi yao mapya huko Goodison Park mwaka 1902. Hii ilikuwa ni pigo kubwa kwa Houlding ambaye alibaki na uwanja mtupu bila ya timu. Usikate mti unapopata kivuli. Lakini Houlding alikuwa tayari kukata mti huo kwa sababu ya tamaa ya haraka ya faida. Baada ya Everton kuondoka, John Houlding alibaki na uwanja wa Anfield bila ya timu. Lakini hakuwa mtu wa kukata tamaa. Akiwa na ndoto ya kujenga klabu mpya, aliwaza jina ambalo lingeweza kurithi umaarufu wa Everton, lakini bado libebe utambulisho wa Anfield. Houlding alitaka kuita klabu yake mpya Everton Athletic, akiamini kuwa jina hilo lingeendelea kuvutia mashabiki wa Everton waliokuwa wamezoea Anfield.
Hata hivyo, maafisa wa FA, Football Association, walikataa jina hilo kwa sababu Everton FC walikuwa tayari wamesajili jina lao kisheria. Hii ilimlazimu Houlding kubadili mpango na kutafuta jina jipya. Baada ya majadiliano na wasaidizi wake, walikubaliana kwamba klabu hiyo itaitwa Liverpool Football Club and Athletic Grounds Limited. Jina hilo lilizaliwa rasmi Juni 3 mwaka 1892, likiwakilisha si tu uwanja wa Anfield bali pia mji mzima wa Liverpool. Huku akiwa na jina jipya, Houlding alihitaji kikosi cha wachezaji. Awali Liverpool ilianza na wachezaji wengi kutoka Scotland maarufu kama Team of the Mark, kwani wengi wao walikuwa na majina yanayoanza na MC kama MC Bride, MC Queen, MC Van. Wachezaji hawa walisaidia Liverpool kushinda Lancashire League katika msimu wao wa kwanza na kupata nafasi kwenye ligi kuu ya huko Uingereza, yani EPL, msimu wa mwaka 1893-94. Kuzaliwa kwa Liverpool hakukupunguza moto wa ushindani kati yao na Everton. Mechi zao zilianza kujulikana kama Merseyside Derby, ambapo wimbo wa mashabiki wa Liverpool You'll Never Walk Alone uliongeza ladha ya vita ya kisoka. Siku zote mpanda ngazi hushuka, na hii ilikuwa kweli kwa Everton ambao walishuhudia Liverpool wakianza kuibuka kama wakali wa Anfield. Mvutano wao uliendelea kuchochea maendeleo ya soka na mji wa Liverpool ukawa kituo cha michezo kule Uingereza. Hadithi hii ya kuzaliwa kwa Liverpool Football Club ni somo kubwa la kuwa tamaa na maamuzi magumu yanaweza kuzaa maajabu. Everton walihama Anfield kwa sababu waliona haki haikuheshimiwa, na Liverpool Football Club ikazaliwa kwa ujasiri wa kuanza upya. Leo vilabu hivi viwili vimeendelea kuwa mahasimu wakubwa, kila mmoja akijivunia historia yake. Kama wasemavyo, mgomba humpa kivuli mpanzi. Hivyo basi Anfield na Goodison Park zimekuwa alama za mshikamano na ushindani wa kisoka kwa miongo zaidi ya karne moja. Historia hii ya kuzaliwa kwa jogoo mwekundu na kuwika kwake imesogezwa nami Sport Lady Rehema Shaibu, Reibela, jezi nambari 10 mgongoni kwangu, ikiendelea kusimama imara ndani ya viunga vya Asam Sports.